Zaidi, wakazi wanasema nini kuhusiana na mjadala hapa studioni?
Naam, Kirobi, jinsi ulivyotanguliza ni kweli kwamba wiki jana wabunge walikuwa na kikao cha takriban wiki moja kule Naivasha, wakiweza kujadiliana masuala tofauti tofauti yanayowakumba wananchi. Na kwa sasa hebu tuweze tu kuwahusisha wakazi hapa mjini Bungoma, tuone wana yepi kuhusiana na kikao ambacho kilikuwa kimeandaliwa na bunge la 13 katika kaunti ya Nakuru. Kaka, kwa utangulizi wa jina, waitwa nani na unafikiri kwamba yale masuala ambayo wabunge waliweza kujadili kule Naivasha yataweza kurekebishwa?
Okay, kwa majina kwanza mimi naitwa Cyprian Wanyama, incoming MCA Khalaba Ward. Mimi kwanza nataka kusema ile mkutano ambayo wabunge walikuwa nao huko Naivasha katika ili bunge la 13, hiyo kwanza nataka kusema ilikuwa ni PR, kwa sababu hawa wabunge tumeona kuanzia tangu tulipo wachagua wakaingia katika ofisini mwao wamefanya kazi duni kabisa, na tumeona kazi yao hata utendakazi wao ukikuja kuangalia kwa ground ni vitu tofauti kabisa, kwa sababu wakienda huko kuna vitu ambazo wameahidi wanaenda kufanya, lakini wakikuja kwa ground hawafanyi kulingana na vile wamesema. Labda tu ni wachache wawili watatu labda wanaweza fanya hivyo, lakini wengi wao ni wafyetusi, kwa sababu kazi yao ukiangalia hata kazi yenye wakienda kwa hiyo mkutano, kazi yao wanataka allowance, alafu wanataka pia hiyo kuonekana, waonekana ati wako na watu, lakini sisi huku mashinani sisi hatuwataki, kwa sababu vitu zenye wanafanya na kazi pia yenye wamefanya haionekani kwa ground. Na vile nimesema tu ni wachache tu ambao pia tunaweza recommend, wamesema labda watarudi huko, na wengine tuseme 90% wanaenda nyumbani, labda 10% tu ndio watabaki katika ile bunge la 14 lijalo. Yes.
Naam, shukrani kaka Georges, kwa ufupi hisia zako ni zipi kuhusiana na hili bunge la 13?
Okay, mimi ni George Juma, mkaaji wa kaunti ya Bungoma. Mimi nataka kusema katika mabunge yote tangulizi hadi hili bunge la 13, bunge ambalo limekosa msimamo kabisa na limekosa kufanya majukumu yake ni hili bunge la 13. Bunge la 13 unapolitazama vizuri limevunja sheria nyingi sana ambazo zinaweza watetea wao wenyewe kama wabunge kuweza kusimama kidete na kutetea maeneo bunge wanayotoka. Lakini tukiangalia kama Wakenya, unajua Wakenya wa sasa si wapumbavu. Wakenya wameerevuka, Wakenya wana maarifa mengi sana. Ndio nasema bunge hili la 13 ukiliangalia limetekwa nyara na rais. Kule kusema limetekwa nyara na rais, wabunge wengi wamekuwa wako kwenye foleni ya choir master kila wakati wanasema kile ambacho rais anataka ili kumfurahisha rais, wakisahau ya kwamba there is three arms of the government ambayo inatakana ikuwe independent, ijifanyie kazi kivyake. Ya kwanza ikiwa ni executive ya rais mwenyewe, ya pili ikiwa judiciary ikiwa inasimamiwa na Martha Koome, ya tatu ambayo ni ya mwisho ni bunge lenyewe linafaa lifanye kazi bila mwingilio. Lakini tunaona kwamba yale wabunge wameenda kufanya, mara mingi ukiangalia wanafanya kile rais anawaambia, wanafanya kile cha kutaka rais afurahie ili mifuko yao ijae hela, ili hali wananchi wa Kenya wanazama katika ulindi wa umaskini. Sasa hapa kama mtu ambaye nafafanua siasa na nafahamu siasa, ni kwamba hata hiyo retreat wamekuwa nayo Naivasha ya wiki moja haiwezi zalisha matunda. Sababu niseme nini? Speaker wa National Assembly Moses Masika Wetangula mwenyewe bila kusitasita kutoka kinywani mwake alisema 65% ya wabunge wanaenda kuanguka kura. Mbona alisema hivyo? Sababu wabunge wale ambao wanatetea wananchi ni wachache. Wote wamerudi kusifu vile rais ni mzuri, kusema vile rais anafaa. Hey, hiyo si kazi ya bunge. Sasa kama hapa Bungoma, natoa tu mfano, wabunge wawili peke yao ndio wanafanya kazi iliyowapeleka bungeni. Mbunge Jack Wanami Wamboka na mbunge Majimbo Kalasinga, hao ndio wanafanya kazi kulingana na bunge vile linavyohitaji, sheria za bunge vile zinavyosema. Wale tumebaki nao out of 9, tunakuja out of 10, Kwa sababu women rep pia ni mbunge. Tunapata kwamba 8 Bungoma County, 8 wako kinyume na wananchi. Tumewachagua kama wabunge kwenda kuwakilisha wananchi, lakini huko mahali wameenda wako kuimba vile rais ni mzuri, two term, wanaimba mambo masuala ya State House badala kuimba mambo ya mwananchi katika bunge la kitaifa. Sasa hapo ndio tunasema wabunge hawa hata Naivasha hawajajadili masuala ya mwananchi, sababu hata kama walifika huko spika akawaambia vile wanaenda nyumbani, kesho hii wakitoka hapo hakuna mabadiliko yatakuja ground, kwa sababu wanapofika bungeni hawaongei masuala ya mwananchi. Sasa unapata kwamba yale waliongea Naivasha yote yaliachwa Naivasha, kwa sababu wameenda bungeni, wao wataendelea kusifu rais ili wapate pesa, wakisahau kazi iliyowapeleka bungeni.
Naam, shukran Kirobi. Ni maoni ya baadhi ya wakazi hapa mjini Bungoma. La ziada sina, narejesha kwako. Mimi ni Wanji Sostin.
Thank you.
Asante sana Wanji Sostin ukiwa maeneo ya Bungoma.